Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam ziminikie kiongozi wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, ndugu zangu Waislamu, ima ndugu zangu wapendwa, wapenzi wa Ustadh Moussa TV, tukiwepo leo katika siku hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala alitufikisha katika siku hii ya leo. Nilipenda tukumbushane mawili matatu katika siku hii ya leo kupitia mada ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, na hili jambo la kuoa mke zaidi ya mmoja ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara alishazungumza akisema, oweni mnaowapenda katika wanawake wawili au watatu au wanne, ikiwa mtawafanyia uadilifu. Na mkiona kwamba hamwezi kuwafanyia hivyo, basi chukueni, hamwezi kuwa waadilifu, basi oweni, mchukueni mmoja. Unaona? Na hili jambo la kuoa kama jinsi ilivyokuwa sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuoa lazima tuwe waadilifu. Unaona? Kabla kuoa sisi wanaume lazima tufanye basi tuwe waadilifu. Baada ya kuwa waadilifu, na lazima tutumie hekima iliyokuwa kubwa sana. Huwezi ukakurupuka tu unaenda kumuoa mke zaidi mke mwingine hali ya kuwa una mke wako, uenda kukurupuka tu kwa sababu ya mipesa yako, unakurupuka unaenda kuoa mke mwingine. Hapana, sio hivyo. Lazima uwe kwanza na subira, uwe na hekima na maneno mazuri ya kumbembeleza mke wako. Si kwamba sababu wewe una milioni, una laki ngapi, unakurupuka tu eti nikaoe mke mwingine. Si hivyo. Kumbe la kufanya hapa mbele inabidi kwanza wewe mwanamume unayetaka kuoa mke zaidi ya mmoja au unataka kumuongezea mke wako mwingine, lazima kwanza umbembeleze mke wako, umsikilize: mke wangu, mimi ni kadha wa kadha, nilikuwa nataka niongeze mke mwingine, unaonaje? Unaona kwamba hapa nitakuwa nimekupandisha daraja. Unaona, mwanamke atakujibu, atakapokujibu, nina imani kwamba akikujibu atakujibu yaliyokuwa tofauti na haya. Mwanamke hawezi kukubali aongezewe mwanamke mwingine, ni wachache sana. Lakini ingawa utamwambia kwa uzuri, sawa, na ukambembeleza, itakuwa ni bora iliyokuwa zaidi kabisa. Kumbe inabidi uchukue wakati mbembeleze mke wako, mwambie mke wangu ni kaza wa kaza, mimi nataka kuongeza mwanamke mwingine. Atakataa. Na akikataa, wewe ni mwanamume, unajua namna gani utakavyombembeleza mke wako, utambembeleza. Alhamdulillah, mashallah, Allah ametupa kipaji cha kuwabembeleza wanawake. Hicho kitu wallahi, alhamdulillah tumejaliwa. Lakini ukitumia ubabe ubabe wako, ndo zile ndoa ambazo hazidumu. Kwa sababu gani? Wewe una mipesa yako, una ligari lako, unataka kuja kuongeza mwanamke mwingine kwa sababu ile mipesa yako. Ile mipesa ikiisha, unaona kwamba yale mapenzi yatakuwa na wenyewe yameisha kabisa. Lakini ikiwa utamuongeza mke mwingine kwa kupitia ruhusa ya mke wako, itakuwa ni bora zaidi. Unaona, hapo hapata kuwepo eti mimi nina konje. Hakuna cha konje. Huku ukiwa na konje, mke wako akiwa na konje huku kwa bi mdogo hakutokuwepo konje. Unaona? Yani hamna likizo. Hiyo itakuwa ni bora zaidi, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ameshaturuhusu, inabidi iwe hivyo insha Allah. Kwa hiyo usikosi kusubscribe na usikosi kushare na kukomenti ili uendelee kupata video clip zetu nyingine zifuatazo. Hebu fuatilia video.
Mke wangu, hivi hizi kazi zote huchoki wewe kila siku mke wangu, ha? Yaani mtu wewe mmoja mke wangu, saa hizi waosha vyombo hapa, ukitoka hapa uenda ukafue huko, na alafu ukitoka hapo baadaye tena ndio ukachukue maji kule mtoni. Hivi uchoki mke wangu, ha?
Sasa basi mke wangu, mimi nilikuwa na wazo mke wangu. Na wazo lenyewe nilikuwa nafikiria kuongeza mke wa pili mke wangu. Ama pengine nitakuwa nimekosea.
Mpenzi wangu sikia kilio nilicho nacho, najua utanifanyia kile mimi nitakacho. Basi hili niambia, uamuzi uwe macho. Hani wangu misitaki ukeweza sihitaji.
Hani wangu nisikie kuhusu hitaji lako, kwa nini we uchukie kuoa mke mwenzako? Hilo sikupanga mie, amepanga Mola wako. Ukiweza ndio raha, kubali muwe wawili.
Ni kipi cha kusukuma paka mke kuongeza? Ihali ninajituma, mapenzi nimeongeza. Hujawahi kula sima kukicha we wala pweza. Hani wangu misitaki ukeweza sihitaji.
Yani sukuma imani, huruma na kuonea, kazi za hapa nyumbani nyingi za kuelemea. Nikizama kwenye deni nipatia, na kuahidi mwandani thamani nitakupatia. Na kupenda kwa yakini ewe wangu malikia, mazuri na kuahidi sitoivunja ahadi.